Kwa niaba ya serikali na Watanzania nakupa pole Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyata na Wakenya wote kwa kuondokewa na Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Watanzania tunamkumbuka kwa uongozi wake mahiri, jitihada za kuimarisha uhusiano wetu na Kenya na kufufua Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hii ni kauli ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwenda kwa Rais Uhuru Kenyata na Wakenya kwa ujumla baada ya kuthibitika kuwa Rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 95. Sasa hebu tumfahamu Daniel Arap Moi, mzaliwa wa Septemba 2 mwaka 1924 katika kijiji kidogo cha Baringo magharibi mwa Kenya. Jina lake la kwanza aliitwa Toroitich arap mwana wa Moi, lakini baadaye akabatizwa na kupewa jina la Daniel. Jina hilo alipewa na Wamishenari Wakristo akiwa mwanafunzi. Moi ni miongoni mwa wanasiasa walioshika nyadhifa za juu kabisa nchini Kenya, ambapo hawakutokea miongoni mwa makabila mawili kama Wajaluo na Wakikuyu. Miaka 15 mara baada ya Kenya kujitwalia uhuru wake kutoka kwa koloni la Uingereza, Mzee Moi alikuwa rais akichukua mikoba kufuatia kifo cha Jomo Kenyatta, baba na mpigania uhuru wa taifa la Kenya. Wakati wa uhai wake, Mzee Jomo Kenyatta alitambua busara na ushupavu wa Daniel Arap Moi na kumkabidhi nyadhifa kadhaa katika serikali ikiwemo umakamu wa urais. Mzee Moi aliongoza Kenya kuanzia mwaka 1978 mpaka 2002, wakati mtangulizi wake Mzee Kenyatta akielezwa kuwa alikuwa akiongoza taifa hilo akiwa amejifungia ndani. Moi anaelezwa kuwa mtu tofauti, kwani alikuwa akitembea vijiji kwa vijiji na makabila tofauti kusikiliza kero na kuzitatua, jambo ambalo lilimuongezea umaarufu na ukaribu zaidi kwa wananchi wake. Anakumbukwa kwa kuanzisha kampeni ya maziwa bure kwa watoto huku akipambana na rushwa iliyokithiri katika sekta ya kilimo na utalii. Alipata uungwaji mkono na nchi za Magharibi kwani alipinga sera za ukomunisti kipindi cha vita baridi. Moi amepumzika, lakini kamwe kumbukumbu ya Agosti 1982 itaendelea kubaki katika vitabu vya historia ya Kenya, kwani kulitokea jaribio la kupindua serikali yake, lakini jaribio hilo lilizimwa na wanajeshi wake waaminifu. Baada ya kushindwa kwa jaribio hilo, Moi alivunja jeshi la anga la Kenya ambalo lilisemekana liliandaa na kutekeleza mpango huo. Wakati akitangaza kifo cha Moi, Rais Uhuru Kenyata amesema nchi itakuwa na kipindi cha maombolezo, lakini Rais Uhuru Kenyata ameongeza na kusema kuanzia Jumanne leo hadi siku ya maziko, bendera ya taifa hilo itapepea nusu mlingoti, na hali hiyo itakuwa hivyo katika balozi za Kenya kama ishara ya kumwenzi Moi. Pia amesema mwili wa hayati Mzee Daniel Arap Moi utapewa heshima kwa kusindikizwa na wananchi na kupewa heshima zote za kijeshi. Moi alifanikiwa kupata watoto 8, watano wakiwa wa kiume na watatu wakiwa wa kike. Mke wake wa zamani Lena Moi aliyezaa naye watoto hao waliachana mwaka 1974 kabla ya kufariki kwake dunia mwaka 2004. Endelea kuwa nasi ili kupata habari za uhakika kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Daily News Digital. Naitwa Tagato James Tagato.